Kibanda Maiti Unguja, nilishiriki na amenipa tena heshima kushiriki naye kufunga kampeni hapa Pemba. Na kwa sababu hiyo ninazo salamu fupi kwa ajili ya uchaguzi huu. Niseme mambo ya awali kwamba mimi na Sheikh Ponda Issa Ponda pamoja na Sheikh Rajabu Katimba tumekuwa tukizunguka nchi hii pamoja na Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye ni mgombea mwenza. Tumezunguka Tanzania nzima tukipeleka ujumbe wa haki. Na kwa sababu hiyo mimi nikiwakilisha Wakristo wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki na ulimwengu kwa ujumla kwa masuala ya haki kwa Tanzania, ninao ujumbe ambao nimekuwa nikiutamka Tanzania nzima, niliutamka Unguja na ninautamka hapa pia, ya kwamba kwa mwaka huu jukumu letu ni kusimamia haki, na haki tunajua ndiyo msingi na linazaa tunda lake ni amani. Pasipokuwa na haki huwezi kutamka amani. Kwa sababu hiyo, wako watu ambao ni mahasidi, kwa ujanja wanahubiri amani wakiacha msingi mkubwa ambao ni haki. Tunataka kuwaambia kwamba mwaka huu kanisa kwa ujumla na viongozi wote wa dini kwa ujumla wanaopenda haki, tunayo kauli moja ya kwamba tutapiga kelele kuhakikisha yule ambaye wananchi wamemchagua kushinda kwa uhalali, basi huyo tutapiga kelele ili atangazwe na kuapishwa. Na endapo wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakamchagua rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na kukiwa na ushahidi kwamba watu hao wameshinda kiuhalali na kwamba wamehujumiwa na kwamba tuna ushahidi usiotia shaka kwamba wamehujumiwa, basi tutakuwa hatuna jinsi zaidi ya kuungana na wananchi wa Tanzania. Na endapo wananchi hao wa Tanzania waliohujumiwa kwa ushahidi na usiotia shaka wakanung'unika kwa njia nyingine na hata kuingia barabarani kuandamana, tutawaunga mkono. Kuna vyombo vyovyote vya dola ambavyo vitatii amri haramu ya kuwalinda waliopora kura na kuwashambulia wananchi wanaonung'unika, tutavikemea hivyo vyombo vya dola. Tunatoa pia wito kwa vyombo vya dola kwamba wasipokee amri haramu ya kuvuruga uchaguzi au kumlinda ambaye hakushinda. Na kwa sababu hii, nikiwa katika ardhi ya Pemba, ninaomba nitoe neno la nasaha, neno la ushauri, neno la kusema mbeleni na kuonya kwa vyombo vya dola. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Mabeyo, Luteni Jenerali, mameja jenerali wote, mabrigedia jenerali na makanali na wapiganaji wote, makamanda wa majeshi ya Tanzania, mkasimame kwa upande wa wananchi, kwa sababu ninyi ni jeshi la wananchi. Msiweze kuwageuka wananchi watakaofanya uamuzi huu. Hawa ndio wenye nchi ya Tanzania. Wakiamua fulani atawale nchi hii, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Mkitaka maisha yenu yawe na heri na baraka katika ulimwengu huu, basi ninyi ni kutii amri na sauti ya Watanzania kwa njia ya kura.